Huyu msichana amevaa nguo inakaa kama matako ya kondoo. Msichana mkia ya kondoo, mkia. Mimi niko na swali nataka kuuliza hapa. Huyu msichana anasema nataka bwana yake. Na vizuri pale kwa message Dave amesoma vizuri. Alikuwa na manager wa hotel. Sasa inamaanisha huyu mwanaume wa mtu, my friend, may God have mercy on you young girl. Inamaanisha huyu kijana yeye kazi yake alikuwa ni kusponsor, kuspoil tu huyu msichana na pesa na anapea yule jamaa mwingine. Kwani wasichana wanakuanga aje? Mbona unaharibia wasichana wengi na wasichana tena ni wazuri, wasichana wengi ni wazuri. Mbona unatuharibia? Mbona unawaharibia jina? Ati unakuja hapo, you know huyu msichana she was after the money for this guy. She was not hakupenda, she didn't love this boy. She didn't love this man. Ni aibu kubwa. Amekuja tena na hiyo nguo kwa studio sina Dave, na nilisema lazima kuja nayo. Sina Dave zingine kimbia wacha hii case. Huyu msichana ameanza hizo madrama zake. Acha kutupima bangi kwa sababu amepata yule mwanaume ni mtu mzuri sana. He didn't react badly. Amekuwa tu calm, amekuwa polite. Dave, you saved the life of that man. Huyo jamaa umesave maisha yake. Saa hii tumbo yake ingekuwa inaguruma. My friend, wewe Dave amekusaidia. Ufai saa hii hata kuuliza. Asijui ulijiona na huyu aje na umejua aje tunakuja. Na Dave amesoma simu yako amepata hakuna kitu. Yaani kuna watu wengine they are not even ready to cheat. They are not ready to cheat. Na wengine mwingine msichana akipata pesa kidogo hivi, akili yake sasa iko tu he want to cheat. He want to cheat. Yaani mimi nakupea pesa huku unakula na mwanaume mwingine. Nakupea pesa huku unakula na mwanaume mwingine. Sasa sijui mwanaume mwanamke wewe unapata roho wapi ya kupenda mwanaume watatu wanne wanne watatu wawili? Unapata hiyo roho wapi? Mimi najua kitu ambayo inaweza weka mtu cheat ni kitu kimoja. What can make a girl to cheat or a woman to cheat?
Utamwaga hivi.
If a man is not providing anything.
Nenda kuitupa hivi.
If a man is not providing anything, hey, that can make a woman to cheat. Na kama wanawake wanatafutanga pesa, wakae maisha mzuri. Yaani watu wangu wanatafuta nini kwa maisha? Akipewa pesa, maisha ni hiyo hiyo bado na kitu. Umepata mwanaume mzuri ambaye ako na connection ya business mingi sana. Na wewe hiyo uoni, unaona tu bado umcheat na manager ya kibanda. Hata sio hotel, kibanda. Una cheat na manager ya kibanda. Ni sijui. Hey, kumbe kuna wakati viatu inaweza kuwa nzito kwa miguu yako. Kama umerealize sponsor yako ameenda, amekuacha. Sasa huyu bwana, huyu msichana alikuweka kama sponsor bro, hakuwa anakupenda. Ati mwanaume umefanya vizuri. Ulikuwa mnapanga umuoe na umeshajua karakta yake. Sasa ungelia mahari yako. Ungelilia hizo mahari zako. Umefanya vizuri au kwa mmemuoa. Wengine wanalia, wengine wanalianga. Umefanya vizuri, umejua karakta yake, ulishapend pesa mingi kwa huyu msichana karibu 10 million unasema hivyo. Umespend kwake. Na bado anapanga aenda kumade na Shiro. Aenda kumade na Shiro. Sasa wewe, my friends, my good friends, kaeni mkijua, don't joke with the ladies. Not wote.
Wenye wanasema huyu msichana anasema hapo, "Wanaume wanafanana tu, wanafanana tu." Ati unauliza Dave unaenda wapi? Utaenda wapi? Sasa penji jothurwa. Apenjo. Apenji. Unauliza sina Dave ati unaenda wapi? Na uko na mwanaume wako ulikuwa unapanga kuoa huyo. Na yeye, si ulikuwa unapanga? By the way, kama hutaki mtu, siwache hata usi go to an extent unataka kumuua, usiende. Usifike huko, usifikirie kumpanga kumuua. Wewe umpendi na wacha hivyo kama venye umpendi. Na ama kuja tu mwambie ai no, sijui alikusave aje. Kahindi boy, India boy. Mimi pesa yako nimesha kula, imetosha, lakini niko na jamaa mwingine manager wa kibanda, huyo ndio nimempenda. Lakini wewe nimesha kula pesa yako, naomba unisamee. Sitaki nikukuue, nilipanga nikuue, lakini sioni kama hiyo ni suluhisho. Alafu wewe enda. Toka uende kwa hiyo kibanda man. Sasa mimi kitu swali yangu ni unakuja hapo unauliza Dave utaenda wapi akulete bwana yako. Na huyu bwana yako ni ulikuwa unapanga kumuoa. Sasa bwana yako gani mnamtaka? Unataka yule manager wa kibanda ama unataka gani? To make it worse. Umekuja umebeba viatu. Mungu ni Mungu wa maajabu. Viatu imekuwa nzito. Viatu imekuwa nzito. Hey! Tena unasema Dave akupee transport ya kurudi. Na wewe ndio umemfuata. Dave usimpe. Wacha huyu msichana maisha mchape kidogo. Apige yule boyfriend yake, yule manager wa kibanda. Waenda waishi na yeye. We young man, we fanya business zako. Fanya biashara zako. Utapata mwanamke mzuri. Dave, na usiendelee na hii case. Acha, cancel it. Huyu msichana aenda kule jeuri yake, akienda penda aenda kufe. Akitaka kujinyonga msikindikize. Sindikiza yeye, aende akakufe huko pumbavu zake.